Wote. Mungu anatafuta mtu, Mungu anatafuta mtu aliye mwaminifu. Anauliza nitamtoa wapi mtu aliye mwaminifu? Kuna siku ambaye niliambia watu tuamini na uandike kwa karatasi hitaji yako ile imekusukuma sana. Tuamini. Na watu tukaaminiana kanisani na wakaandika. Na nikawaambia tutaiweka kwa mbesheni fulani, tukaziweka hapo zote na usiandike jina. Sababu mimi nilikuja kuziangalia, unajua nikikuja hapo kanisani na sina kazi ya kufanya, nitaangalia tu. Nikiona nisome some. Sasa nikaambia watu usiandike jina yako sababu nitapitia. Hawakuandika majina. Na nikakuja nikaona vile watu wameandika, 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 wameandika. Mama mmoja akanifurahisha. Alikuwa ameandika mama hivyo tu, mama. Nikajua huyo ni mama. Alikuwa ameandika mama hivyo tu, nikajua huyo ni mama. Hapo nyuma akaandika, sasa unaona huu ni mwaka wa pili sijaibarikiwa. Na wewe unasema tutoe tubarikiwe, na ninatoa fungu. Mimi ninatoa sadaka, support, nina support, na hata wakati mwingine hata hujaitisha na kuwekea pesa kwa simu na hujaitisha. Lakini pastor, kama hauniombei vibaya na chuki, pastor, uko na tatizo na Mungu wako. Nilikuwa ameandika hapo hivi. Na ikanifurahisha tu, nasoma tu. Na hiyo Sunday ilipofika, nikasema yule aliyeandika mama, tunaandika tena leo. Andika tena leo hitaji ya pili, uongezee kwa zile. Na yule aliyeandika mama, nielezee ile kitu umekuwa ukiombea hapo ni nini. Na tafadhali uandike namba yako ya simu hapo. Si anajijua, mimi sikuwa namjua. Akaandika, akaniandikia, nikakuja nikachukua karatasi, baadaye nikamuita, akaniambia si nimetoanga. Sasa nilipokaa chini na yeye tuongee kabisa kabisa katikati ya wiki, nijue kama unatoa, kama umekuwa mwaminifu kanisani, ni kitu gani ambacho kimekuzuilia wewe baraka. Nikamuuliza na pesa zako, yaani nilimuuliza maswali mingi sana. Maswali kama Petero vile tumeambiwa na pastor hapa, Petero aliuliza maswali. Mama nilimuuliza maswali mpaka akaniuliza uko na nia mbaya na mimi pastor? Nikamwambia no, nataka kukusaidia. Na kutoka na hiyo maneno yote akaniambia pastor, mzee yangu nikilala, akilala wakati tumelala usiku, yeye hawezi nipea pesa. Hata ndiye anakujanga na mboga, unga, gazi ikisha ndiye anaendea. Mimi sipatangi pesa. Na kama kuna pesa nitapata ni wakati amekuja akiwa mlevi, naingia kwa koti yake, nachukua pesa, hizo pesa ndio nakuletea hapa. Nikajua.